Subscribe Mwananchi Digital.
Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro linawashikilia watu 19 kwa tuhuma mbalimbali ikiwemo kuiba fedha taslimu na mali zenye thamani ya shilingi milioni 32,223,650 baada ya kufanya uhalifu katika makanisa manne mkoani Morogoro. Akizungumza na waandishi wa habari mkoani Morogoro, kamanda wa polisi Wilbrod Mutafungwa amesema kuwa watuhumiwa hao wanatuhumiwa kwa kufanya uhalifu baada ya kuvunja milango ya ofisi ya makanisa manne na kuiba vifaa mbalimbali. Makanisa hayo ni pamoja na Roman Katoliki la Mtakatifu Maria Modeko, Bethel Revival Temple la Mwembe Songo, TAG Mafisa na TAG Lopu Luhembe katika wilaya ya Kilosa. Watuhumiwa hao wanadaiwa kufanya uhalifu huo kwa nyakati tofauti na kuiba vifaa mbalimbali na fedha taslimu.
Katika swala zima la kupambana na kuzuia uhalifu ili mkoa wetu wa Morogoro uendelee kuwa salama salimini, tulifanya misako. Tulianzisha vikundi kazi katika wilaya zote wa kufanya doria, vikundi kazi vya askari kwa ajili ya kuwafuatilia kwa karibu wahalifu wote. Katika misako hiyo tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa 10 ambao kati yao walibainika kuhusika katika uhalifu wa uvunjaji kwenye makanisa hayo. Lakini pia tulifanikiwa kuwatia mbaroni walinzi wawili ambao kwa nafasi yao kama walinzi kwenye makanisa walikuwa wakishiriki kwenye matukio kwa kiasi kikubwa.
Kamanda Mutafungwa ataja vitu vilivyoibiwa na watuhumiwa hao.
Ni sanamu moja ndogo ya Bikira Maria, vitambaa vya kanisa viwili, bakuli mbili za kuhifadhia sakramenti, ambavyo vyote hivyo viliibiwa katika kanisa la Katoliki la Modeko, viti 6 vya plastic, microphone 2, wireless mic 2, speaker 3, extension moja ya umeme, betri 7 za mic, waya mbalimbali za kuunganisha vifaa vya umeme, projekta 2, wifi link 2, jiko la umeme, ving'amuzi vitatu vya DSTV, receiver moja, deck DVD 4 na hita moja, keyboard 2, TV flat screen 2, begi moja dogo lenye simu aina mbalimbali. Hili ni begi jeusi ambalo wakiiba, yule mwizi maarufu akiiba anahifadhi simu mle ndani.
Subscribe Mwananchi Digital.